Mimi kwa jina naitwa Kisare Makore, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo hapa tumekuwa na shughuli ambayo kwa kweli ilikuwa ni kikao kazi kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya yetu ya Ubungo. Kama tunavyofahamu, kila mwaka wa fedha huwa kuna kuwepo na mipango na mikakati katika maeneo mbalimbali, masuala yanayohusiana na afya, masuala yanayohusiana na elimu, masuala yanayohusiana na mambo ya maendeleo ya jamii na mambo mengine yanayohusiana na shughuli nzima za kiuchumi na maendeleo katika wilaya yetu. Sasa mwaka huu wa fedha ambao umeanza toka Julai 2019 ambao unaisha Juni mwaka huu, kupitia ofisi ya mkurugenzi tuliandaa kikao cha kazi ambacho kwa kweli ilikuwa ni kutathmini shughuli ambazo zimefanyika katika kipindi cha miezi 6 hii ya mwanzo ya mpango wa bajeti ya 2019 2020. Kwa hiyo yako mambo ambayo yameshafanyika, lakini pia ziko changamoto ambazo zinakabili utekelezaji wa masuala mbalimbali katika wilaya yetu ambazo zinahusu masuala mbalimbali yanayotekelezwa katika wilaya yetu. Yako mambo kwa mfano kama sasa hivi tunafahamu kutokana na sera kwa mfano ya elimu bure ambayo serikali imeanzisha, kumekuwepo na changamoto ya idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanajiunga na wanaandikishwa darasa la saba, lakini hata wale ambao wanaingia kidato cha kwanza. Kwa mfano mwaka huu 2020 wanafunzi ambao walifanya mitihani katika wilaya yetu waliomaliza darasa la saba walikuwa ni wanafunzi 13,008, lakini kati ya hao 12,026 walifaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Ni jambo la faraja kwamba wote wamechaguliwa na wako shuleni wanaendelea na shule. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa na changamoto zilizopo, mikakati iliyopo, kuongeza idadi ya madarasa kwa mfano, kwa sababu kwa mfano mpaka sasa kuna upungufu wa madarasa 100 ili kuweza kukabiliana na hiyo idadi ya wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na darasa la kwanza. Kwa hiyo kweli ni jambo zuri. Iko changamoto kwa kweli na ucheleweshwaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwenye baadhi ya maeneo inasababishwa na baadhi ya watendaji ambao tunao katika halmashauri. Deadline, serikali imetoa maelekezo kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa tatu maeneo mbalimbali katika nchi yetu ukamilishwaji wa madarasa kwa ajili ya wanafunzi ambao wamekosa vyumba vya madarasa huo umekamilika. Pamoja na kwetu sisi kwamba tuna story nzuri kwamba wanafunzi wote 12,026 wamechaguliwa na wamejiunga na shule, wako na nafasi, lakini sio kwa ile ratio ya mwanafunzi mmoja kwa darasa moja kwa wanafunzi 50. Kwa hiyo bado pia tuna haja ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa mfano madarasa. Natumia jambo la madarasa kwa sababu ni jambo ambalo kwa sasa linatakiwa lipewe msukumo mkubwa katika utekelezaji wa mambo tunayofanya, na ndio sehemu ya miradi ya maendeleo. Sasa unakuta fedha ziko kwenye kata, lakini unakuta bado kuna kuwa na kutokuisha taarifa kati ya idara hizi mbili ambazo zinasababisha kazi kuanza kwenye mitaa kule na kwenye maeneo ya miradi kuwa na shida. Kwa hiyo tumemwelekeza mkurugenzi kwamba kwa kweli ni swala lazima lisimamie kwa karibu na kuhakikisha kwamba idara hizi mbili ambazo ziko chini ya ofisi ya mkurugenzi zinauisha kazi yake na kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa wakati.
Siku ya leo nilikuwa na kikao kazi cha watumishi wote wa manispaa, lakini na wadau mbalimbali tunaofanya kazi nao kwenye manispaa. Lengo la kikao hiki ilikuwa kwanza kufanya tathmini yetu wenyewe kwa kipindi cha miezi 6, halmashauri tumefanikiwa wapi na tumefeli wapi na tufanye nini. Kwa hiyo kikao hiki kililenga kwa idara mbalimbali kuwasilisha taarifa kwa washiriki wote na baadaye tupate maoni kutoka kwa wote walioshiriki ili tukayafanyie kazi. Tuna changamoto nyingi, tumefanikiwa katika mambo mbalimbali. Kwa kipindi cha miezi 6 tumetekeleza miradi ya zaidi ya bilioni 2.2 kutoka fedha za mapato ya ndani. Na kama nilivyosema, ukusanyaji wetu wa mapato ya ndani tuko asilimia 52 by Disemba. Lakini tuna changamoto kubwa ya vyumba vya madarasa na madawati na matundu ya vyoo kwenye shule zetu za sekondari. Bajeti tuliyofanya mpaka tukamilishe miundombinu hiyo ni zaidi ya bilioni 2.6. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, moja, Kuchangia, kwa sababu tumepita kwenye kata zote, tumefanya mikutano ya hadhara na kuwaomba wananchi wachangie. Lakini pia wadau mbalimbali, nitoe rai kwao, tumeendelea kushirikiana, watusaidie katika hili. Tuna mahitaji ya simenti, matofali, mchanga, kokoto, mawe, bati, mbao za kupaulia, gypsum boards na vitu mbalimbali. Lakini kwa upande wa afya tumejitahidi, tumefanya mambo mengi. Tunajenga gorofa pale kituo cha afya Kimara kwa mapato ya ndani. Sasa hivi tuko kwenye finishing ground floor na tutaanza kutoa huduma. Tumechelewa sana March. Lakini tunajenga pia zahanati Kibamba, zahanati iliyokuwepo ilipitiwa na barabara. Tunajenga, tumeshapaua, tuko kwenye finishing. Tunajenga wodi ya wazazi Mavurunza, lakini pia tunajenga jengo la chanjo Mabibo. Hizo zote ni fedha za mapato ya ndani. Sasa wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo ni kuendelea kutumia bima katika vituo vyetu vya afya.
Wilaya yetu ina mchanganyiko tofauti tofauti wa vyama vya siasa, na hapa meza kuu niko na mtani wangu, nilipokuwa naambiwa tunatekeleza ilani ya chama, akawa ananyoshea kidole kwamba hilo halina mjadala, na mimi nikasema kwa kuwa ameongea mkuu, sina mjadala, lakini ilani yenu ya chama inatekelezwa zaidi na sisi, kwa hiyo tufanyie mpango tuendelee kuwepo, au mnasemaje? Wakiwa wenyewe wanabweteka. Lakini pamoja na mchanganyiko huo, itoshe kusema halmashauri yetu ya wilaya ya Ubungo iko vizuri, haina mikwaruzano, haina mivutano, haina malumbano, hakuna mapambano, kila mtu anatenda wajibu wake kwa nafasi yake. Huu ni muda wa kazi, tunapiga kazi, na ikifika muda wa siasa tutapiga. Kwa hiyo tunaheshimiana, na kwa maana hiyo nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano anaotugaia kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Nitoe shukrani za dhati halikadhalika vile vile hata kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, bila yeye huenda tungelala. Tukimuonaona hivi tunajua ananyemelea halmashauri yetu, tunapambana na sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana katibu. Kwa hiyo stability tunaitegemea na tunatamani iwepo, na hii tunayo tukaizao vile vile, lakini ni jambo kubwa sana. Ziko halmashauri haziendi kwa sababu mambo haya yamefanyaje? Yamekosekana. Watu usiku na mchana wanapambana namna ya kukwamishana na namna ya kukomoana. Sasa binadamu akishafika level hiyo, hatuangalii kutumikia mwananchi wetu, maana sisi wote hapa bosi wetu ni mtu huyu mmoja ambaye ni mwananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, lakini la mwisho kwa kuongea hapa, kama nilivyosema sababu ya muda, ni mshikamano na upendo. Hili nasisitiza kila siku. Kwa mimi nilivyokuwa mstahiki meya kwa muda wangu wa miaka 5 na udiwani miaka 10, taasisi tukipendana wenyewe kwa wenyewe ndio inaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tutaondoka, shughuli itaisha. Nimefurahi mkurugenzi, nimpongeze kwa wazo hili. Hata mimi amenisurprise, sikulipanga wala alikuwa ni agizo la baraza.